Info Channel. Subscribe now.
Poa, mambo?
Safi, umependeza sana.
Asante.
Naona ulimwaga uno kabisa.
Nimejitahidi.
Ah, unaliweza. Leo tupo Mbagala Zakhem kwa ajili ya Uno in Love in Mbagala. Alipokuambia Harmonize mara kwanza kama Tundu kafanye show Mbagala, ulimwambia nini?
Mimi nilikubali kwa sababu najua ni msanii mwenzangu na tunafanya wote kazi, so yeah, nilifurahi kwanza kwa sababu kwanza ameona nina umuhimu wa kumsupport kama msanii mwenzie.
Ah, Linah Sanga ni mmoja msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Kitu gani ambacho ume maintain mpaka hivi sasa kwa ajili ya kufanya vizuri sana?
Kwanza namshukuru Mungu na mashabiki ambao ni wale wanaitwa die hard fan na mashabiki wa milele ambao vyovyote nitakavyokuwa wao bado ni mashabiki wangu. Kwa hiyo labda niseme namshukuru Mungu, hicho ndo kinaweza kufanya kwamba yani bado mashabiki wanaendelea kunisupport yani, na bado naendelea kupata mashabiki wengi. Yeah.
Harmonize Vijiskati ameoa. Ulivyosikia taarifa kwamba ameoa, ulimwambia nini?
Mbona swali gumu jamani ndugu yangu. Yeah, lazima nimpongeze kwa sababu ndoa ni jambo jema. Kwa mimi nilifurahi, yani niliona ni kitu kizuri yani kwake. Yeah.
Juskati uliposti picha ukasema masuala ya kitu gani ambacho umenyimwa. Watu wengi walicomment, Mungu akupe vyote. Watu wengi walicomment tofauti tofauti, wengine walikusifia, wengine walisema ufupi. Kuna comment ambazo baadhi zilikuja mbovu, wengi walidoubt kuhusu masuala yako uvaaji wa nguo fupi. Kwako ulivyosikia comment kama zile ulifeel vipi?
Niliona kawaida kwa sababu siwezi kusifiwa jamani, mimi sio malaika. Kwa hiyo lazima kuna watu ambao watakuwa sawa, kuna watu ambao hawatakuwa sawa. Kwa hiyo mimi niliona poa tu, yani mimi sasa nimeshazoea. Yaani mtu anisifie, anitukane, anichukie, it's okay kwa sababu nachoamini tu mimi ni kimoja kwamba nawachukua wale mashabiki zangu na hata wale wanaonichukia haters, mimi naona ni mashabiki zangu vile vile, kwa sababu wasingekuja pale kama sio mashabiki zangu, wananifuatia waniza. Huyu mtu simpendi, simtaki, simjui, simuelewi. Sasa unanifuatilia wa nini? Kwa mpaka ume kitu gani kilichokuwasha unishabikie? Yaani kitu gani? Kwa hiyo mimi wote mimi nawapenda na wakubali, anayenichukia, anayenipenda.
Linah Sanga ni ukitazama historia yake ni mtoto wa mchungaji, amelelewa ki masuala ya kanisa kanisa. Unapoenda nyumbani watu wanadoubt, je, unakuendelea kwa masuala ya kuvaa nguo fupi au unabadilika?
Mambo ya nini?
Ukienda nyumbani unapokutana na wazazi, maana wazazi wao wamekulia masuala ya kidini, wameishana kanisani. Na huku mtaani unavaa nguo fupi. Je, nyumbani watu wanauliza, je, nyumbani pia unavaa nguo fupi au inakuwaje?
Kwanza nirekebishe hapa kitu kimoja, nirekebishe. Sivai nguo kwamba ninavaa tu nguo. Navaa nguo kulingana na mazingira. Kwa hiyo naomba watu waelewe hivyo. Navaa nguo kulingana na mazingira. Sio kwamba eti mimi nikivaa sijui nini ni kwamba ndio hivyo ndio maisha yangu, hapana. Navaa nguo kulingana na mazingira. Naenda beach, navaa beach wear. Ndio maana zimeitwa beach wear. It means kuna beach wear. Umeelewa? Naenda sijui wapi, navaa kulingana na mazingira yanavyoniruhusu. Kwa sababu mimi ni msanii na msanii anatakiwa awe ana sexy ya pia ili nivutie mashabiki. Hasa mimi leo eti niseme tu eti mimi bwana naenda zangu tu mimi wananipenda, hapana. Shabiki anaangalia vitu vingi kwa msanii. Lazima kuna kitu chake kimoja tu ambacho yeye anakipenda au vitu viwili. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kabisa kwamba kuna sex appeal. Wazungu wanaita na isitoshe ndio wao ambao sisi tumejifunza kila kitu kupitia wao. Kwa hiyo
Ah, umefanya show kubwa sana hapa Mbagala. Hongera kwanza.
asante, nashukuru.
Na Novemba 15 unaenda Dubai kama sijakosea,
Yes.
kwa ajili ya kufanya show. Umejiandaa vipi kwa ajili ya kufanya show Dubai? Maana Dubai ni mji mkubwa sana.
Mimi nimejiandaa poa. Kwanza na furaha yani unajua kwa sababu ndio show yangu ya kwanza kwa Dubai. Yaani show yangu ya kwanza kubwa. Kwa kwangu mimi nachukulia kama ni the biggest opportunity. Yeah, so yani nimejiandaa, siwezi kusema, sitoangusha yani.
Linah Sanga kwenye tuzo za nje tunakuwa tumuoni sana. Tunaona kina Nandy na Maua Sama wanasogea. Sasa hivi unasogea unaenda Dubai kwa ajili ya kufanya show kwamba unaonekana Linah. Tutegemee mwakani tutaingia kwenye nominees za tuzo za nje ukiachia za Bongo.
Du, sijui niseme ni tuzo gani ambayo sijawa nomination. Hizo tuzo zote ambazo watu wote umewaona ambao umewamention hapo. Mimi nimeshaingizwa. Tena sijafanya application, wameniingiza wenyewe. Sijaongea kwa ubaya, lakini ni kitu ambacho kilinifanya nijisikie vizuri pia.
Hata kama sikushinda, lakini watu waliona kwamba huyu mtu anaweza. Najua huyu mtu anastahili. Kwa hiyo haiwezekani wote mkaa namba moja. Umenielewa sijui? Kwa mimi kwangu naona it's okay, yani fresh. Kikubwa ni kwamba watu wanathamini kazi, watu wanaona kazi. Tuko wasanii wengi na wote wanafanya vizuri. Tuna wasanii wa kike wengi ambao umewataja. Pia wanafanya vizuri. Kwa hiyo sitaki kusema kitu nikaonekana labda naongea vibaya. Hapana, lakini all in all kwamba mimi ni mtu ambaye sipendi sana kulinganishwa. Yaani kwamba sijui fulani hivi wewe hivi, a a. Mimi naamini kila mtu anafanya kazi nzuri, kila mtu ana mashabiki wake, kila mtu ana kasoro zake, kila mtu, yani kila mtu ana kitu chake yani.
Juzi kati palikuwa pana birthday ya Magufuli na mwisho siku yake kuzaliwa kama miaka 60. Eddie Sultani alisherehekea kwa staili yake kitofauti ambao Makonda akamwambia nenda polisi, Mheshimiwa Kigwangalla akaja akamtetea juu, na hivi sasa tumeona wasanii baadhi kwenye mitandao ya kijamii wanamtetea. Kwako iko vipi?
Mimi no comment.
Tuache.
Kuna chochote naweza nikaongea, no comment.
Jana palikuwa pana ubishano, pana maneno kibao yametokea kati ya Ali Kiba pamoja na Diamond. Diamond ameweza kumuita Ali Kiba kwenye Wasafi Festival. Ali Kiba akaongea masuala ya mapenseli hivi na hivi, mpaka hapa na mada nzito sana jana usiku. Ukiwa kama msanii zinatokea issue kama hizi, kwako unasemaje?
Mara nyingi mimi ni mtu ambaye kiukweli sipendagi kufuatilia hivyo vitu. Yaani mimi naambiwa tu, kuna hiki, kuna hiki. Yaani naweza nikasema nachelewa sana kuload, kwa hiyo no comment kwenye swala hilo. Yaani sidhani kama linanihusu. Sababu tunamuongelea Ali Kiba, tunamuongelea Diamond, tunamuongelea ni hao. Mimi yaani sina chochote cha kusema.
Amini kwa wapi?
Sijui.
Mwishoni miezi kadhaa mlikuwa mna ukaribu, sasa hivi mmepotea. Wengi wanakuwa wanauliza ukaribu uko vipi?
Hata hatujapotea. Ni kwa sababu tumefanya kazi pamoja. Lakini sasa hivi hatujafanya kazi pamoja, ndio maana hamtuoni.
Na yale mapicha picha na DJ7
Yeah, yani sidhani kama naweza kaongea chochote.
au wengi connect dot kwa kopo kwa Harmonize, but DJ7 naye lazima atakuwepo.
Sijui.
Asante kwa time yako.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.